Kituo gani anachotembea Mungu? Moyo. Hebu sema moyo. Sema tena moyo. Sema tena moyo. Niwape siri. Hata kama Mama Temo anapita msimwangalie. Huyu ni mwenyekiti wenu. Nyie niangalieni mimi. Haleluya. Hata akikatiza msimtazame. Mimi leo tu ndo mnaniona. Kuanzia kesho hamtaniona hapa. Ila huyu mama yupo, si ndio? Ehe. Kwa hiyo kwa kuwa Bwana Mungu wako yuatembea katika kituo, akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Mungu lazima apite aangalie. Sasa unaambiwa achilia, hutaki kuachilia, samehe, hutaki kusamehe, hao adui watakutesa tu. Na Mungu anasema anatembea kwenye kituo, kwenye moyo, anaukagua, anauchunguza ili apambane na adui zako. Wewe fikiri, wakati mwingine kuna ombi ili huwa nalipenda sana mchungaji. Yaani sisi wewe waumini wenu tuacheni. Tunaandikaga majina ya watu. Tunajua huyu mama ni mchawi. Ehe, Mungu amesema nini? Simwache mwanamke mchawi akaishi. Tunachukua fimbo, piga, piga. Karatasi litachanika, ila yule mtu yuko pale pale. Tena ukileta mchezo ndio kwanza anastawi kuliko hata wewe. Kwa sababu gani? Unamtandika lakini hapo hujamwachilia. Ukitaka atandikwe na Mungu ni rahisi mno. Msamehe, mwachilie. Alafu Mungu anapopita kwenye kituo chako anaangalia, aha, adui umemweka pembeni, sasa ngoja nikuondolee. Hawezi kukuondolea adui akiwa ndani ya moyo, anakuondolea adui akiwa nje ya moyo. Usimwache mwanamke mchawi akaishi. Sasa tumesababisha wanawake wachawi wanaishi kuliko sisi, kwa sababu tunao hapa, ameniroga, ameniangalia vibaya. Wewe mwambie Mungu, huyu ni mtoto wako, unamjua na tabia zake. Hapa simpi nafasi, nakupa nafasi wewe, shughulika naye. Mimi nakwambia utashangaa, watatandikwa hata kwa kanisani hawatakanyaga tena, yaani watapewa kibano. Haleluya! Sasa kwa sababu tumewashikilia, tumeshindwa kukitengeneza kituo. Wachawi wana nguvu kanisani, wachawi wana nguvu kwenye miji yetu, wachawi wana nguvu kila mahali. Wakati Biblia inasema nini? Hakuna uchawi wala uganga juu ya wateule wa Mungu. Sasa matokeo yake wateule wanalikimbia giza, badala ya giza liwakimbie wao. Wewe ni nuru ya ulimwengu, hupaswi kulikimbia giza, acha giza likukimbie. Na formula mojawapo ya giza kukukimbia, kituo chako kiwe safi. Amina, watu wa Mungu. Na kumegea megea tu. Amen. Anasema kwa hiyo na kiwe safi kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi. Hiyo ni Biblia, sio maneno yangu. Asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Heri wenye moyo, maana hao watafanya nini? Watamuona Bwana. Kwa hiyo Mungu kabla wewe hujamuona, anakuja kwanza kutembea kwenye moyo. Na leo unataka kumuona Mungu akikutoa mahali ulipowekwa hapa, Akasamehe kweli, akafanikiwa. Tulipoingia kuomba, wakajitokeza, mimi fulani nilienda kwa babu, nilienda kwa mtaalamu, akanipatia nyota ya huyu dada, ndio hiyo natembelea mimi, napandishwa tu vyeo, mimi nainuliwa tu. Kaambia sasa, sikilizeni, leo tunawashusha na huyu dada tunawanyang'anya nafsi yake, arudishiwe, aonekane, awe na kibali kazini, atambulike. Alipotambulika, nataka niwaambie yule dada yuko viwango vingine, sio pale tena, lakini kule nyuma alibeba, inawezekana ni huyu, kwa nini sifa? Nikamwambia achana nao, hawa wameuziwa nafsi, sasa tunaenda kuikomboa kwa damu ya Yesu, na ndio kazi tulionayo leo. Haijalishi nafsi ya mtu imefichwa wapi. Mimi leo nimekuja, nina imani kuna watu wanatoka mahali. Amen. Anasema ameikalisha mahali penye giza. Nafsi ya mtu inaweza kukalishwa mahali penye giza, huonekani. Oh, unashangaa hivi kweli mume wangu ananiacha na nilivyo mrembo, halafu anaenda kutembea na mtu ambaye yani hata humwangalii, akienda unafikiri anarudi nyuma, kumbe ndo anaenda. Baba ndo amekufa, ameoza. Nini maana yake? Haupo. Yaani huyu baba akirudi nikimtazama tu, yani anakasirika. Tuachane na hilo. Kuna wanawake wengine akimwangalia mume wake anasikia hasira. Unamuuliza, kwani ulilazimishwa kuolewa naye? Nilimpenda, nilikufa nikaoza. Sasa nini tena? Mbona umeondoka huko? Yaani namkasirikia kabisa, yaani sitaki hata nimuone. Amekosea nini? Kwa nini aliondoka? Kwa nini alikuwa na mwanamke mwingine? Wewe, hiyo ni sababu tu. Bwana asifiwe. Nilisema hivi, sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananiambia hiki kitu, labda kuna mtu anatakiwa kusaidiwa leo. Amen. Adui anaweza akaiba kiungo chochote kwenye nafsi. Nilisema hivi, nafsi ina viungo vya mwili kama unavyoniona. Nafsi ina mikono, nafsi ina miguu, nafsi inaishi kama wewe ulivyo. Kwa hiyo adui anaweza akaiba kiungo cha mwanamke kile cha thamani. Nikisema hivyo nimeeleweka eh? Ehe, akishakiiba anaachilia ganzi. Upo kwenye ndoa, haya ndo maisha bwana, mimi sitaki mambo hayo, yaani hata siyapendelee. Wewe nani kakwambia uyapendelee? Kwa nini ulitoka kwenu ukaenda huko? Ulifuata nini? Kwani ulikuwa unakula unalala? Nini kilichokupeleka? Leo ukiguswa mateke, kipepsi, nini maana yake? Adui ameiba kile kiungo, ameondoka nacho. Haleluya! Haleluya, haleluya! Wewe hujawahi kuona wewe. Yaani kuna mtu tangu ameolewa utafikiri kapigwa ganzi. Hakuna kitu. Ile kwamba umepata watoto sio kwamba ndo unafurahia tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni jambo lingine na kupata watoto ni jambo lingine. Kwa hiyo adui anaweza akaiba. Sijui kwa nini narudishwa. Huyo anayenishikilia kwenye hilo eneo, jamani, naomba nikate. Yaani naona narudishwa kwenye hilo eneo. Adui anaweza akaiba kiungo cha macho. Macho tu. Anajua huyu mtu nikiacha macho yake ataona, atafunua vitu vyangu. Na adui ni anakaaga gizani, hapendi kufunuliwa vitu vyake. Kwa hiyo kuna watu waliokuwa wanaomba wanaona, ama anaona, lakini kwa vile hajajua kama naona, adui anafika mahali anakuja anaiba yale macho ya rohoni. Unajikuta jamani, nilikuwa nikiomba naona, sasa hivi sioni. Wamenipiga upofu wachawi. Sio wachawi, hawajapambana na wewe, Ngoja nikwambie, adui anaweza akaiba ulimi wa mtu, nafsi na ulimi. Unashangaa ulikuwa una kibali, ukizungumza watu wanasema ndio. Ghafla ukizungumza wengine wanaangalia pembeni, huyu naye kasema. Una pointi muhimu, hata ukiipeleka kwa mume wako anaona kama anaongea na chura, haongei na mtu, hakusikilizi tena, wakati mwanzo alikuwa anakusikiliza. Ana uwezo wa kuiba ulimi, halafu akampelekea mtu mwingine. Unashangaa huyu mtu alikuwa hana kibali, lakini leo hata akiongea pumba inasikilizwa. Na hiyo wanaitafuta sana wenzetu wanaokwenda kwa waganga, wanaitafuta mno. Unataka ulimi wenye kibali, ndio anapewa. Leo unashangaa mtu anakuwa kiongozi, akisimama hata anapoongea halieleweki, lakini watu wanashangilia. Yaani hana lolote la maana, ila ndio watu wanashangilia kweli. Nini? Ulimi. Kuna watu ambao adui ameiba nafsi, yani jinsi ilivyo, lakini kuna wengine hawajaibiwa vyote. Anachukua tu mkono, huu mkono wa huyu mtu, yani akishika fedha huyu, yani atakuwa tajiri. Urithi wa kiagano umebebwa na mtu wa ndani, yaani nafsi. Urithi wa kiagano. Kuna mtu anakaa anafika mahali wananisingizia mimi mchawi, ama unaota uko na wachawi, au unaota uko na watu waliokufa zamani. Ibada zilizofanyika kwenye familia ndizo zilizotufikisha hapo tulipo. Mwingine